Jeshi la polisi mkoani Mtwara limesema limemkamata Anastasia Xaveri Mahatane mwenye umri wa miaka 27 maarufu Ebitoke katika fukwe za Msanga Mkuu mjini Mtwara akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alivyokuwa ameeleza mitandaoni, ambapo polisi hao wamempeleka Ebitoke hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa matibabu na linaomba ndugu zake wafike Mtwara kumchukua. Akiongea leo Agasti mosi mwaka 2025, kamanda wa polisi Mtwara Isa Suleiman amesema mnamo Julai 30 mwaka 2025 Anastasia Xaveri Mahatane mwenye umri wa miaka 27 maarufu Ebitoke ambaye ni msanii wa komedi hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata na kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara, alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia Mahatane. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara limebaini kwamba Ebitoke alifika Mtwara tangu Aprili 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. Julai 31 mwaka 2025 saa 11 jioni, jeshi la polisi Mtwara lilimkamata Ebitoke huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alivyokuwa ameeleza katika mitandao hiyo ya kijamii. Ebitoke amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu na jeshi la polisi Mtwara linaomba ndugu na jamaa wa Ebitoke kufika mkoa wa Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.